Mtihani mkubwa sana. Lakini kwa upande wa michezo kimataifa ni kwamba kiungo wa kati wa Nigeria John Obi Mikel amekuwa mchezaji mwingine anayeondoka Chelsea na kuhamia ligi kuu ya China, ikiwa ni kwa mujibu wa taarifa yake yeye mwenyewe kupitia mtandao wa kijamii. Mikel amesema amekaa miaka 10 Chelsea na hajapata nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza cha kocha Antonio Conte. Ametangaza kwenye Twitter kwamba anajiunga na klabu ya Tianjin Teda inayoshiriki ligi kuu nchini China. Amesema wazi kwenye taarifa yake kwamba kama jamii inavyofahamu hajacheza sana msimu huu kama ambavyo angelipenda, na ikizingatiwa kwamba ana miaka 29, anaona bado ana miaka mingi sana katika mchezo huo. Taarifa zaidi kutoka London zinasema nyota huyo amehama kutoka Chelsea bila kulipwa pesa yoyote na atakuwa akilipwa takriban pauni 140,000 kila wiki. Mikel Obi anakuwa mchezaji mwingine kutoka Chelsea kufuatia hivi karibuni Oscar kuondoka Stamford Bridge na kujiunga na Shanghai SIPG. Ramires, mchezaji wa Brazil, aliondoka Chelsea na kujiunga na Jiangsu Suning. Pia Didier Drogba aliwahi kucheza Chelsea na kuhamia klabu ya ligi kuu China Shanghai Shenhua, lakini wakati huo vuguvugu hili la fedha nyingi lilikuwa bado halijatamalaki. Mtazamaji, na huu ndo mwisho wa habari za michezo na burudani. Tujiunge na studio kwa ajili ya kupata maoni yako uliyoyatuma.